Mtangazaji Maimartha ametakiwa kumlipa kiasi cha fedha bilioni 1 pamoja na kujitokeza hadharani kuomba radhi kwa Haji Manara pamoja na mke wake Zailisa kufuatia kauli za udhalilishaji alizozitoa kupitia mitandao yake ya kijamii. Huyu Maimartha Jesse. Kwa mujibu wa arifa ya madai ya siku 14 iliyotolewa na wakili kutoka Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Gideon anayemwakilisha Manara na mke wake Zailisa, katika madai hayo dhidi ya mtangazaji Maimartha imeeleza kuwa wateja wake wameathirika kijamii, kiuchumi na kisaikolojia kufuatia kauli za kashfa alizozitoa kwao zisizo za ukweli. Pia arifa hiyo ya madai imeeleza kuwa kauli za Maimartha zimeathiri biashara za Haji pamoja na mke wake kupitia chapa ambazo wanaziwakilisha, wakiendelea kupoteza mapato kutoka kwa wateja wa kampuni zao kutokana na taarifa ambazo zimetangazwa kwa nia mbaya. Hiyo ni taarifa kumuhusu Maimartha Jesse ambaye ametakiwa kumlipa Manara shilingi bilioni 1 kama fidia na kujitokeza hadharani na kuomba msamaha. Nini maoni yako? Nini kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Ingawa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na taarifa hii, huku wengi wakiwa wanajiuliza kivipi tena huyu anayetaka kulipwa aliandika hii taarifa, wote hawako sawa. Mastaa bwana, yeye anayetaka kulipwa hiyo B ana uwezo wa kumlipa mwingine B, maana na yeye ni fundi wa kukashifu. Hayo ndo maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na tukio hili ama stori hii ambayo imegonga vichwa vya habari kwa Haji Manara kumtaka Zailisa aweze kulipa hiyo bilioni 1 na kuomba radhi hadharani. Nione kwenye comment maoni yako, kama nilivyosema itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu Maimartha kutakiwa kulipa bilioni 1 kwa Manara.